To my channel. And also press this bell icon.
Hujambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Rick Media pamoja na Sanga TV. Mbele yako nipo na Sosthenes Ndunguru ambaye anaenda kutupitisha kwenye hii ishu ambayo kidogo imeweza kuwashitua wengi, lakini pia imeweza kuwashangaza wengi kwa sababu ni taarifa ambazo wengi hawakuweza kuzitegemea. Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Young Africa wanasema sio halali, lakini pia sio rais ambaye anapaswa kuweza kukalia kiti ambacho ameweza kukikalia. Hii ikoje ndugu yangu?
Ya, ni taarifa ambazo zimeanza kuzunguka jioni ya leo. Lakini usiku huu zimekuwa za moto zaidi. Vyombo mbalimbali tumeona vikiripoti taarifa ya uongozi wa Young Africans chini ya rais wao Engineer Hersi Said kuwa batili, kwa maana ya kwamba katiba ambayo ilitumika kuwachagua viongozi hao haifahamiki Rita, kwa sababu Rita wao ni watu ambao wanahusika na mambo haya ya kusajili katiba. Na taarifa ambazo zinaripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari hapa Tanzania ni kuwa kuna wazee ambao walishawahi kuwa wazee wa Young Africans miaka hiyo ya nyuma. Baada ya rais wa Young Africans kuchaguliwa kuwa rais wa Young Africans, wao walikwenda kupinga uchaguzi wa rais huyo. Waliweza kwenda kukataa kwamba rais huyo wa Young Africans pamoja na uongozi wao sio halali kwa sababu wamechaguliwa na katiba ambayo haitambuliki na Young Africans. Labda nikupitishe kwenye maandiko kidogo ambayo tumeyashuhudia ambayo yanasimulia zaidi kuhusiana na story hiyo. Millard Ayo naye ameweza kuandika pia taarifa hiyo ambayo nitakusomea taarifa yake jinsi ilivyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga, yani Engineer Hersi Said na wenzao, ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee mwezi wa 7 2022 na kumfanya kuwa rais wa Yanga rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambao ulitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo imeripotiwa, lakini pia kuna mwandishi wa habari nguli Jemedari Said naye pia ameweza kuandika sakata hili la Engineer Hersi Said. Yeye ameposti picha ya mzee hapa akisema viongozi wa Yanga sio halali, wanachama wawili walishinda kesi mwezi Agasti mwaka 2023.
Kesi ya muda mrefu.
Ya kesi ya muda mrefu hii. Andiko lake linasema wanachama wawili wa Yanga Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo walishinda kesi waliofungua katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam mwaka jana mwezi Agosti. Kesi yao ilikuwa dhidi ya baraza la wadhamini la klabu hiyo kuikabidhi klabu kwa mtu asiyemjua wala asiyekuwa mwanachama wakati kesi inafunguliwa mwezi Mei mwaka 2022, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa klabu uliomweka madarakani rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Awali walifungua kesi hiyo mahakama ya wilaya ya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam kabla ya shauri kuhamishiwa katika mahakama ya Kisutu. Walipinga kutumika kwa katiba ya mwaka 2020 ambayo ilitumika kwenye uchaguzi mkuu uliouweka uongozi uliopo madarakani, wakisema katiba hiyo sio halali. Inasemekana Rita waliitwa kutoa ushahidi na wakasema wanaifahamu katiba ya mwaka 2011 ambayo ipo ofisini kwao na hiyo ya mwaka 2020 hawaitambui.
Baada ya kupata hukumu hiyo ya mwezi Agasti mwaka 2023, Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo wameona hakuna utekelezaji wa hukumu hiyo hata baada ya kuwasilisha kwa wahusika, wakaamua kufungua kesi ya kukazia hukumu ambayo itatolewa maamuzi mwezi Agasti tarehe 5, 2024 ili hukumu hiyo ianze kufanya kazi. Kwa hiyo hivi ndivyo sakata jinsi lilivyo. Kwa namna ambavyo wameandika Jemedari Saidi ni kuwa katiba ambayo wanasema ilitumika kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 haitambuliki. Katiba hii ambayo wanahitaja ni ya mwaka 20 haitambuliki. Katiba ambayo iko Rita ni ya mwaka 2011. Kwa hiyo namna pekee, kwa maana hiyo Jemedari anajaribu kutuambia kwamba mfumo wa urais kwenye kikosi cha Young Africans ulikuwa bado, kwa sababu katiba hii ambayo inaruhusu kuwa na mfumo wa rais bado haijapitishwa, bado haiko Rita. Na Jemedari anasema Rita waliombwa ushahidi waoneshe katiba hiyo ya mwaka 2020 ambayo imetumika kuwaweka Engineer Hersi Said na wenzake madarakani, lakini Rita wakasema katiba ya 2020 haipo, katiba ambayo wao wanayo ni ya mwaka 2011.
Lakini kuna kitu ambacho nimekinotice kwenye hilo andiko, anasema siku moja baada ya uchaguzi kuweza kufanyika au wazee waliweza kushtaki kwamba Engineer Hersi sio mwanachama wa Yanga Afrika.
Wao walichokuwa wanakipinga ni katiba ambayo ilitumika. Kwa sababu kumbuka kwamba Young Africans mwanzo hawakuwa na mfumo wa rais, walikuwa na mfumo wa mwenyekiti na katibu. Baadaye katiba yao ambao wao wanaisema ni halali ya mwaka 2020 ilibadili mfumo na kutoka kwenye mfumo wa urais kwenda kwenye mfumo kutoka kwenye mfumo wa mwenyekiti kwenda kwenye mfumo wa rais. Yawezekana waliharakisha mambo kabla ya katiba haijakamilika na kupita sehemu mbalimbali ikiwemo Rita, wao wakawa wamesha process mambo. Ndio maana hawa baada ya kwenda mahakamani, bwana Geoffrey na Juma kwenda mahakamani kuishtaki kwamba sisi hatuitambui hii katiba ambayo imeweka hawa madarakani, na mahakama baada ya kuomba ushahidi Rita wakathibitisha kwamba sisi katiba ya Young Africans tulionayo ya mwisho ni ya mwaka 2011. Hii katiba mpya ya 2020 ambayo imemweka madarakani bwana Hersi na uongozi wao, Rita haipo. Kwa hiyo mahakama ikawapa ushindi bwana Juma na bwana Geoffrey.
Geoffrey na Juma wameshinda, lakini pia unaona ugumu gani sasa ile shauri au ushindi wa hawa wawili kwenye hii Yanga ambayo kidogo inaonekana kama Engineer Hersi pale katika kikosi cha Yanga Afrika anafanya makubwa. Wanachama lakini pia mashabiki wataweza kuwaunga mkono hawa Juma na Geoffrey ambao wanaonekana kama wameshinda.
Ni ngumu kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sio, hata kama ameshinda, sioni kama kuna namna yoyote wanachama wa Young Africans watakuwa upande wa Juma na Geoffrey. Wajua football watu wanachohitaji ni ushindi, furaha, burudani. Hivyo jaribu kupitia hata comment, tupitie comment chache uone kama kuna shabiki yoyote ambaye
Ana support.
ana support. Kwenye comment ya nilikuwa naona comment ya baadhi ya watu mashabiki wa Young Africans ambao tunawafahamu na tumekuwa tukiishi nao. Ngoja tuone hapa. Yes, hii hapa. Billnass amecomment hapa, amesema yani itokee tu mtu aseme wazee hao waliongozwa na mzee huyu hapa, haki ya nani, nitashirikiana kumpiga mawe.
Wanapinga hayo maamuzi.
Wanapinga, anasema bwana tunapinga. Kiredio naye amecomment pia, amesema ila wazee naanza kuelewa kwa nini watu hawaliagi kwenye misiba ya wazee. Yeye anasema ameanza kuelewa kwa nini watu hawaliagi kwenye misiba ya wazee. Lakini Mr. Mwanya pia naye amecomment, anasema hao wazee wameshapewa ugoro na majirani.
Simba
Wamesema majirani. Lakini pia Movich tunamfahamu pia shabiki wa Young Africans, naye amesema kwamba naona Simba wanafurahi kupata sare ili na sisi tusiwe na utulivu, hatuingii kwenye huo mtego.
wa Yanga ya.
Lakini pia DJ LB naye amecomment, amesema siamini.
Haya ambayo yanaendelea.
Lakini pia Kevo huyu wengi wanapenda kumuita last born, Naye pia amecomment, anasema inafikirisha sana, hao wazee ni kina nani? Mbona hatuwaoni public? Mbona hatukuwahi kusikia hii kesi? Anyway, Yanga bingwa tena. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Young Africans mashabiki wao wanapinga hili swala, na hakuna mtu ambaye anaunga mkono kwamba
Kile ambacho ushindi
injinia ushindi huu uliotoka mahakamani kwamba uungwe mkono injinia aondoke. Naona hii ngoma imekuwa ngumu kweli kweli, watu wote bado wanahitaji injinia awepo pale, na kama ambavyo nilikwambia watu tayari wameshapata burudani, mpira mzuri, timu inashinda makombe, imemfunga mpinzani, nani mtani wao nje ndani. Nadhani hakuna kitu kingine ambacho wanakifikiria tena.
Nikikuuliza labda swali moja la kizushi tu, unaiona wapi Yanga Afrika ambayo pengine ilikuwa na utulivu lakini pia ilikuwa na uongozi ambao unasifika kwamba ni uongozi ambao upo imara, uongozi ambao unatimiza majukumu yao. Sasa hivi zinatokea hizi chokochoko kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024-25 kwenye mashindano ya klabu bingwa lakini pia mashindano ya ligi kuu Tanzania bara. Pengine watatokeza wengine watu ambao wataenda kuungana na hawa watu ambao wanaibuka na hii hoja mpya ambayo inathibitisha, lakini pia mahakama imeweza kutoa mahukumu kwamba wapo sahihi kwa kile kitu ambacho wameweza kukifanya. Kutakuwa na matabaka au watakuwa na nguvu moja kwa sababu ya ushindi?
Binafsi sioni, kwa mtazamo wangu, sioni hili linaenda kuiathiri Young Africans kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu ya wanachama wote wako upande wa Engineer Hersi. Issue ingekuwa ngumu kama wanachama wangekuwa opposite na Engineer Hersi. Lakini katika hili, pamoja na kesi ambayo hao wanachama wawili wameshinda, wazee hao wameshinda, lakini bado hawapati ushirikiano kutoka kwa watu wengine, na klabu ili iweze kuwa kwenye msuko mkubwa, inabidi uweze kuwagawa wanachama, wanachama wawe na conflict na uongozi. Lakini kwenye hili la Young Africans, hata kama ni kosa, bado mashabiki wanasimama kwenye kosa lile lile la uongozi, bado wote wanazungumza kitu kimoja pamoja na mashabiki. Kwa hiyo ni ngumu sana kuona Young Africans wataenda kuathirika, lakini kama ingekuwa uongozi unasimama na upande wao, lakini wanachama wanasimama na upande wao, tungesema hii inaenda kuiathiri moja kwa moja Young Africans. Lakini the way sakata jinsi lilivyo linaonyesha kabisa yes, ni kosa. Mahakama imetoa hukumu kwamba upande wa viongozi walioko madarakani inabidi waondoke, ni batili. Lakini leo hii ukienda kupiga kura kwa wanachama wa Young Africans ukawauliza, je, baada ya hii hukumu injinia atoke au abaki? Siri watu wote watakwambia injinia abaki. Anyway, hata wakisema viongozi hao ni batili waondoke, tumefuta mfumo wa urais haupo, tunarudi kwenye mwenyekiti. Engineer Hersi achukue tena fomu ya mwenyekiti. Yaani urais umetolewa sasa, Engineer Hersi basi aseme basi simefuta mfumo wa urais, tumeweka mfumo wa wenyekiti, achukue tena fomu, hata wao na wagombea 10 wengine, bado Engineer Hersi atashinda huko kwenye nini? Kwenye wenyekiti. Kwa hiyo nadhani ni moja ya bondi nzuri ambazo ameweza kuitengeneza Engineer Hersi ni yeye na wanachama wake.
Hujaifikiria labda kusema kuna watu au kundi kubwa ambalo lipo nyuma ya hawa wazee ambalo linajificha halitaki kuweza kuonesha sura zao, au nafikiri ni nguvu tu ya hawa wazee mpaka wanashinda kesi mahakamani? Wapo wawili peke yao.
Yawezekana pia kuna nguvu nyuma, lakini hivi vilabu hivi ili uweze kuvitafuna vizuri, cha kwanza inabidi uanze kuwameza wanachama. Kama hujafanikiwa kuwagawa wanachama, kama hujafanikiwa kuwagawa wanachama, bado huwezi kuiathiri hii klabu vizuri. Kwa hiyo nitarudia tena pale pale, mpaka this time bado sioni mpasuko kati ya Yanga na viongozi wake. Yaani hata kwenye haya magumu bado wanachama wanaonekana kusimama pamoja na nani? Na viongozi. Of which ni kitu ambacho kwangu mimi naamini kitakuwa ni ngumu kuleta mpasuko kwa Young Africans.
Neno lako la mwisho.
Ya tusubiri game itaendelea nini, kwa sababu ndo usiku jambo limetokea, bado tujaamka asubuhi, pia hatujasikia upande wa Young Africans wenyewe wanasema nini, kwa sababu sasa hivi tulivyosikia ni upande wa mahakama ambayo imeamuru au tumeona hukumu yao kwamba Engineer Hersi na wenzake ni viongozi batili. Still upande wa Young Africans naamini pia nao watakuwa na neno la kuzungumza.
Shukrani sana.
Shukrani.